Mimi nasimama upande mwingine wa kioo. Tunawasiliana kwa simu na mawakili, tunawasiliana kwa simu.
Never to give up. I deserve it all. I deserve it all.
Nyaraka mengi sana, hakuna fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti, mnazungumza kwa simu. Sasa mheshimiwa, nimedai sana kwa mkuu wa gereza kwamba kama mfungwa mwenye mawakili nina haki, narudia, nina haki ya kuonana na mawakili in confidence. Ni haki, sio mapenzi ya bwana jela, ni haki kama ambavyo nitafafanua hapa,
Hii hapa
na bwana jela amenikatalia.
regulate
In fact, Mheshimiwa Hakimu, kuna wakili mmoja alinitembelea hapa, nikapiga kelele sana bwana jela, akaniambia kama unaona simu haiwezekani, njoo ukae hapa reception. Reception palipojaa maafisa wa magereza, muongee. Yeye yuko upande wa pili wa ile lilango la grill la chuma, yuko upande wa pili, mimi niko upande wa gereza. Tunazungumza, maafisa wote wa magereza kama walivyo hapa wananiangalia, kila mtu anasikiliza tunachozungumza.
ngoja tuzisome maana hizi inabidi pia upande wa
Kila afisa wa magereza anasikiliza ninachozungumza.
zipo wazi.
Bwana jela amesema mzungumze pale na wakili. Na kwenye simu, mheshimiwa, hiyo simu anaisikiliza nani mwingine? Nani anayejua kwamba kuna mtu mwingine huko anayesikiliza tunachozungumza? Nani anayejua kwamba kwenye control room hakuna vinasa sauti, hakuna bugging instruments kufanya nini? Kunasa mazungumzo yangu na mawakili. Sasa mheshimiwa, twende kwenye sheria. Twende kwenye sheria, kwa sababu hii ni mahakama ya sheria. Mheshimiwa, nataka nikusomee kanuni ya 13, kanuni regulation 13 ya Prison Management Regulations 1987.
Rudia tena.
Ni Prisons in brackets Prison Management Regulations 1987. Government Notice number 60 of 1987.
GN.
GN 60 of 1987 inasema hivi, nitaisoma kwa Kiingereza na nitaizungumza kwa Kiswahili ili umma huu wasikilize yanayoendelea gerezani. Every prisoner shall be given all reasonable opportunities of communication with his legal advisor or with such other person as the officer in charge may approve as representing the interests of the prisoner, and a visit to a prisoner by the legal advisor or such other person shall take place within the sight but out of hearing of a prison officer. Within sight, out of hearing. Out of hearing.
Tuangalie prison sasa wakili sheria yote lazima tujue prison ni nini.
Hii
Sisi tunatafsiri sheria
principle, hii kanuni kuu kwamba wakili na mshtakiwa wanatakiwa wasisikilizwe maneno wanayoyazungumza na mtu mwingine yeyote, ni sehemu ya sheria kuu za kimataifa, Mheshimiwa Hakimu. Na nataka nisome the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Hizi body of principles zinaitwa maarufu kama the Mandela Principles.
chini ya sheria ya
Kanuni za Mandela zilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa,
judicial review iko kwenye
zilipitishwa kwa resolution of the General Assembly of the United Nations, resolution number 43/173 of 9th December 1988. Kanuni kuu kuhusu ulinzi wa watu wote ambao wako mahabusu, detention, au wamefungwa, they are imprisoned. Sasa uvumilie kidogo mheshimiwa, Principle 18, kanuni ya 18 ya Mandela Principles. 1, 18.1. A detained or imprisoned person shall be entitled to communicate and consult with his legal counsel. 2, a detained or imprisoned person shall be allowed adequate time and facilities for consultations with his legal counsel. 3, the right of a detained or imprisoned person to be visited by and to consult and communicate without delay or censorship and in full confidentiality with his legal counsel may not be suspended or restricted, save in exceptional circumstances to be specified by law or lawful regulations, when it is considered indispensable by a judicial or other authority in order to maintain security and good order. Hizi kanuni zinasema that word other authority ni mahakama vile vile, sio bwana jela, sio bwana jela anayeamua, ni mahakama ndio inayoamua usionane na mawakili, uwekewe vizingiti vya kuonana na mawakili. Ni mahakama. Na nitakuja kwenye mahakama yako mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, kwa hiyo tunazungumza 4 ni muhimu. Interviews between a detained or imprisoned person and his legal counsel mentioned in this principle. Mheshimiwa, haki ya kwanza nilionayo kwa mujibu, haki ya kwanza nilionayo kwa mujibu wa kanuni
Mheshimiwa, wa kanuni za uendeshaji wa magereza, za uendeshaji wa magereza, kuabudu Mungu,
ni haki ya ni haki ya kuabudu Mungu, haki ya ibada.
Kanuni ya 14 ya hizi kanuni, ya hizi Prison Management Regulations, na vile vile iko kwenye Mandela Principles, nitakuletea baadaye. Na haki ya kuabudu, mheshimiwa. Kila Jumapili Wakristo, na mimi ni Mkristo, Wakristo wanafanyiwa ibada magereza kuu la Ukonga every Sunday. Na kwenye sikukuu za Kikristo wafungwa wanafanyiwa ibada gerezani. Mimi nilipelekwa Ukonga siku ya Ijumaa Kuu asubuhi. Ijumaa Kuu. Na nilipopokelewa immediately nilimuomba mkuu wa gereza nikasali sala ya Ijumaa Kuu, akakataa. Jumapili ya Pasaka nikamwambia mkuu wa gereza nataka niende nikasali Jumapili ya Pasaka, akakataa. Jumatatu ya Pasaka, bwana jela nataka niende kusali, akakataa. Na amekataa, nimeomba na amekataa kila Jumapili including ya jana. Wafungwa wengine wote wanakwenda kusali isipokuwa mimi na wengine ambao nitawataja hapa muda si mrefu, isipokuwa mimi. Kanuni ya 14 inasema a minister of religion, that is 14.1, a minister of religion shall be admitted at proper and reasonable times to a prison to visit prisoners. Mtu kiongozi wa kiroho ataruhusiwa gerezani kwa muda unaofaa kutembelea wafungwa, sio kwenda kuwaambia habari gani. Hakuna chai kule wala kunywa nao chai kwa sababu hamna chai. Ni kwenda kuwapa huduma ya kiroho. Waislamu every Friday, sisi Wakristo every Sunday and every Christian holiday. Wote wanakwenda isipokuwa huyu mhaini ambaye hawezi hata kuomba Mungu.
Na haki pamoja na kuwa detainee.
Mheshimiwa, haki ya kwanza nilionayo kwa mujibu wa kanuni
Hatakiwi, sio hawezi, hatakiwi kuomba, hata kuomba Mungu.
14.3 inasema, 14.2, a minister of religion shall be permitted to hold religious services at such hours and in such places as the officer in charge may permit, and the officer in charge shall make such arrangements for the holding of religious services and for the religious instruction of prisoners, shall not in any way interfere with the routine and administration of the prison. Tunaruhusiwa kufundishwa dini. Kama hujabatizwa au hujapata kipaimara au komunyo, utafundishwa hayo mambo ili ubatizwe au upate kipaimara au uwe unapata mwili wa Bwana. It is the law. Na tatu inasema, The attendance of prisoners at religious services and religious instruction shall be voluntary. Sio lazima, hatulazimishwi kwenda kanisani. Unaenda ukitaka. Mimi nimetaka, nimekataliwa kwa siku 68. Kwa hiyo my right of worship has been monstrously violated. Haki yangu ya kuabudu imekiukwa vibaya sana. Haki yangu ya kisheria. Na nimewaambia mawakili wangu throughout. Wamenipambania sana, wameshindwa, imeshindikana. La tatu, mheshimiwa, hivi ninakaa wapi gerezani? Ninakaa wapi gerezani Ukonga? Mheshimiwa Hakimu, gereza la Ukonga lina sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ambayo wafungwa wote waliohukumiwa maisha miaka 30, miaka 5, mahabusu na nini wanakaa, wanatakiwa wakae. Halafu kuna sehemu moja inaitwa special wing, eneo maalum ambalo wanakaa wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kifo kwa kunyongwa. Mimi nakaa kwenye hiyo sehemu wanaokaa wanaosubiri kunyongwa. Nakaa death row. Nimewekwa death row. Sasa mheshimiwa, ukiwa death row maana yake ni nini? Nataka nikusomee sheria maana ya kuwa death row. Kanuni ya 33 inazungumzia wale walioko death row. Walioko death row. Inasema hivi: notwithstanding anything contained in these regulations, a prisoner under sentence of death shall A, be confined apart from other prisoners and shall be under the constant supervision of two prison officers by day and by night. Ukikaa death row, mheshimiwa, kama navyokaa mimi wakati sijahukumiwa kifo, angalau bado, pengine tutafika huko, lakini bado sheria inasema wanaokaa death row, wale waliohukumiwa kifo, wanatakiwa watenganishwe na wafungwa wengine, wafungwa wengine wote. Mimi nimekaa death row tangu Ijumaa Kuu mpaka hapa tulipo, na nikitoka kwenda kuonana na mawakili wangu au kwenda kuonana na ndugu zangu, nafuatana na askari wawili muda wote kama inavyotakiwa kwa waliohukumiwa kifo.
Kama walivyo ambao wako under constant surveillance. Sheria inasema by day and by night. Mimi sijahukumiwa kifo, lakini nakaa death row and I'm under constant surveillance by day and by night. Ukiwa death row, mheshimiwa, kama ambavyo nimekuwa, ukiwa death row, pamoja na kuwa death row, bado una haki, bado una haki kwa mujibu wa sheria hizi. Kwa mfano nilizungumza habari ya haki ya kuabudu, sio? Haki ya kuabudu. A prisoner under sentence of death shall be permitted to receive visits by a minister of the religious denomination to which the prisoner belongs. Kwa hata wa death row wana haki ya kuabudu. Wote wanakataliwa, wote na mimi. Ukiwa death row, pamoja na kuwa umehukumiwa kifo, sheria inasema a prisoner under the sentence of death shall be allowed such amount of exercise as the commissioner may direct. Wanaruhusiwa kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi kwenye chumba changu napokaa, mheshimiwa, hapo death row. Death row imezungukiwa na ukuta hivi. Nyuma tu ya chumba ya selo nayokaa ni uwanja mkubwa wa mpira wa miguu, na wafungwa kila siku wanacheza mpira, wanatembea wanaotaka kutembea, wanakimbia wanaotaka kukimbia, wanafanya mazoezi wanaotaka kufanya mazoezi, isipokuwa walioko death row. Wa death row hawatoki nje ya death row, hawana fursa ya mazoezi ambayo sheria imesema wanaruhusiwa kufanya mazoezi. Sasa mie siwezi kucheza mpira mheshimiwa, miguu yangu iko kama ilivyo, lakini huwa nafanya mazoezi ya kutembea. Na tangu nimekuwa death row, kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, napumzika Jumamosi na Jumapili kwa sababu Mungu naye alipumzika siku ya saba. Kwa hiyo anapumzika mazoezi. Lakini from Monday to Friday natembea around hizo block 4 za death row, ziko 4. Sasa hilo eneo nalotembelea mheshimiwa ni mifereji ya maji machafu, ni mifereji ya kupitisha maji machafu, na ni maeneo ambayo wafungwa wa death row wanafua nguo na wanapata wakitoka, wakitolewa asubuhi ndipo wanakopumzikia. Mimi inabidi ni negotiate kwenye mifereji hiyo. Huu mguu mmoja haufanyi kazi mheshimiwa. Asante watu wasiojulikana. Nafanya mazoezi, natembea kila siku na siku zote, na nina hii fear kwamba hivi nikiteleza hapa itakuwaje? Kwa sababu mifereji ya maji machafu ni kwa ajili ya kupitishia maji machafu, sio kwa ajili ya mazoezi ya wafungwa. Maeneo ya mazoezi ni uwanja mkubwa ulioko nyuma ya death row. Lakini tangu nimeingia Ukonga siku ya Ijumaa Kuu mpaka hapa nilipo, sijaruhusiwa mimi na hajaruhusiwa mwingine yeyote aliyeko death row kwenda kufanya mazoezi. Na sheria inasema Waruhusiwe. Sasa mheshimiwa, nimesema kwamba kanuni zinasema wafungwa walioko kwenye death row wasichanganywe na wafungwa wengine. Sheria ya magereza inasemaje? Prisons Act sura ya 58. Naomba uangalie kifungu cha 72 cha sheria hiyo mheshimiwa. Section 72 of the Prisons Act. A prisoner under the sentence of death shall be confined apart from other prisoners in a special cell or ward, and the treatment of the death penalty prisoner under of the treatment of a prisoner under sentence of death shall be as may be prescribed. Na sheria inasema, sheria kuu ya magereza inasema sisi ambao sio death row inmates tusikae na watu wa death row. So it is in the act, it is in the regulations. Nimewaambia mawakili wangu for the past 68 days, they have tried. They have tried valiantly. They have failed. They have failed. Sasa mheshimiwa, mawakili wangu wameniambia, nakuja sasa kwenye mahakama. Mawakili wangu wameniambia kwamba wameraise maswala haya mbele yako. Wameraise huu ukiukaji wa haki za mfungwa aliyeko mahabusu. They have drawn your attention to this unlawful treatment of a remand prisoner. Na wamenieleza jibu walilopewa ni kwamba mahakama haiingilii mambo ya magereza. Sasa mheshimiwa, huo msimamo kama ni wa kweli, kama ni kweli umesema hivyo mheshimiwa, huo msimamo uko nje ya misingi ya sheria ya nchi hii. Uko completely out of step with the law. Mheshimiwa, wewe ni justice, visiting justice. Wewe ni wale wanaotembelea magereza. Hii sheria inasema kifungu cha 48, tafuta mheshimiwa, usichoke. Takipata, but the import of the provision ni kwamba a magistrate is a visiting justice for all prisons under his jurisdiction. You are a visiting justice wa magereza yote ya Dar es Salaam, including Ukonga Central Prison. Kwa nini you are a visiting justice? Ni kwa sababu wewe ni hakimu. You are a judicial officer. Na kama judicial officer, wajibu wako hauishi unapohukumu mtu. Wajibu wako unaendelea kumsimamia huyo uliyemhukumu au wale ulioamuru waende magereza, waende mahabusu. You continue to supervise their treatment while in prison. Tuende kwenye, ngoja nikupeleke kwenye kanuni za Mandela.
4 of the Mandela Principles inasema, any form of detention or imprisonment and all measures affecting the human rights of a person under any form of detention or imprisonment shall be ordered by or be subject to the effective control of a judicial or other authority. Any form of, yes, principle 4. Nimesema zinaitwa Mandela Principles, but their name is the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Any form of detention or imprisonment and all measures affecting the human rights of a person under any form of detention or imprisonment shall be ordered by or be subject to the effective control of a judicial or other authority. Nimesema Mheshimiwa Hakimu, hili neno other authority limetafsiriwa humu, nitakupatia hiyo the proper provision iliyotafsiri, lakini maana yake ni nini? Ni mahakama ndio inatakiwa iwe na effective control of a prisoners and detainees. Kwa wajibu wako hauishi unaposema mpeleke mahabusu, wajibu wako unaendelea. Ndio maana huwa unatembelea magereza mheshimiwa, na nimeambiwa siku za karibuni ulikuwa magereza as a visiting justice. Nimeambiwa, nafuatilia mambo haya. Kwa hiyo mheshimiwa, msimamo sahihi wa kisheria ni kwamba ni mahakama hii ndio inayopaswa isimamie utekelezaji wa haki za wafungwa wakiwa Ukonga Central Prison au wakiwa mahali pengine popote. Ni mahakama hii, sio bwana jela. Na nimewaambia mawakili wangu yote hayo. They tried valiantly. They fought hard. They have failed. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nisikuchukulie, yako mengi. Mengine tutakutana nayo kama tutaenda High Court, tutakutana nayo. Lakini kwa haya ambayo nimeyasema, mawakili wangu nawashukuru. You fought bravely, you fought professionally, you did your duty and you did it well. It is time to step aside and let me do what I must do. It is time to let me do what I must do. It is my case again. Kwa hiyo mheshimiwa, from now on mimi ndio nitakayejibizana na hawa mawakili wa serikali. Nimemaliza mheshimiwa.